Bado anaendelea.
Ndio anasema, lakini kipindi cha pili kocha aliingiza bunduki lakini hakuwa na mabadiliko yote.
Ah, sawa, ni kuboost tu kama hivyo tena, sare tu imetutosha. Maana ukiangalia Yanga ilianzisha under 20 yote au vipi? Kikosi cha Yanga B. Alipoona kwamba kidogo kwamba anatusumbua sumbua akaingiza wale wakubwa ili kutafuta matokeo. Lakini kwamba matokeo hatujapata yale ya kuridhisha, kwamba mashabiki tulikuwa tunatarajia leo tutoke na ushindi ili tupate pointi ngapi?
Pointi 9.
9. Lakini sio mbaya. Sisi tunashukuru kwamba tumepita vizuri, kwamba ile tunamsubiria mtani.
Bwana mwananchi njoo, njoo, njoo mwananchi njoo, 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 njoo mwananchi.
Tunamsubiria mnyama.
Bwana mambo vipi?
Safi sasa.
Bwana, mchezo umefuatilia vyema kabisa. Hebu tupe tathmini yako kiwango ambacho timu yako imeonyesha dhidi ya KVZ.
Kiwango ni kizuri kwa sababu hata tulijua kwamba hapa tushafuzu hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kilichokuwa kimetakiwa tucheze na hawa watoto. Hiyo wametuheshimu kwa sababu nao ni majeshi. Tumewaheshimu na wao wakatuheshimu, ndio maana hatuko hapa dozi ili tumsubiri mama watoto. Kuna mama watoto anakuja, akikaribia baba, mnaru unasoma.
Umemsikia daktari anasema naye amejiandaa na wataka kweli kweli.
Huyu sio kwamba anatutaka, anaogopa. Yaani yeye anaogopa kwa sababu anajua ile shughuli ya Yanga. Tukiingia tukiona amekuja, mnyama Pacome anatua. Wanamjua Zingeri. Unaona tulivyopumzisha watu. Tunamtaka mama watoto. Jana ilikuwa anacheza na mwenetu ambaye ni Singida, si unajua? Yule mtoto wetu. Kwa hiyo tumekwambia bwana muachie ili kusudi aingie tumtie dozi kwa sababu na Singida pia kashafuzu.
Sawa kaka, habari wewe?
Nzuri, habari.
Mambo yanaendaje mkuu?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mchezo umefuatilia vyema. Hebu tupe tathmini yako kama mwana Yanga, mchezo huu hapa leo na namna ambavyo ulivyoridhishwa ama kutokuridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yako.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Dar es Salaam Young Africans kwa kiwango tulichokionyesha. Vijana waliocheza ni vijana ambao huwa hawapati nafasi, na kwa nafasi walizopata kuzitumia na ubora walioonyesha ni haki yao, na matokeo yaliyotokea kwa leo sisi tulitarajia matokeo yale. Moja, kwanza kutokana na kuweza kutoa mwanya wa kuweza kuisaidia timu ya KVZ kimpira, kwa sababu naona wale maplayer wengi sisi hawakutumika. Kwa hiyo kilichotokea ndio mpira unavyotakikana kutoa matokeo kama ya namna ile.
Lakini wako baadhi ya mashabiki wameongea kwamba labda pengine Yanga mnaonekana hamuyapi uzito mashindano haya kama ambavyo wanaofanya wenzenu Simba.
Hapana, sio kweli. Kwani mwaka gani ambapo huwa tunapokuja tuleti maplayer? Maplayer wengi wapo, isipokuwa kutokana na hali ilivyo tunalazimika kuchezesha kwa sababu wale wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa maana hiyo ukimsikia mtu anayezungumza hivyo hatuwezi kukataa, ni maoni yake, lakini sisi kama wanachama, viongozi kwa pamoja tunaafiki kabisa kwa kwamba matokeo ya mpira yako vile, na wale wachezaji ni wachezaji wa Yanga. Hata kama ingelikuwa Yanga amefungwa, basi ingelibakia kwamba kafungwa Dar es Salaam Young Africans kadili mpira unavyokuwa.
Mmeingia katika hatua robo finali. Kuna Simba, Singida, Mlandege na Yanga yenyewe. Unatazamaje hatua ya robo finali na hasa nafasi kwa upande wa timu yako?
Sisi huwa hatuchagui pahala pa mtu wa kukutana naye. Yaani sisi mtu yoyote anayekuja kwetu kambi, aje Simba, aje Azam, aje nani, kiufupi sisi tushaingia, na ndio maana kwa waona wale wachezaji wote wako hapa. Kwa hiyo sisi hatujalishi tunakutana na nani. Hata leo tunaona tulikuwa tunacheza. Hata tukikutana na Simba, hata ikiwa saa 7 usiku tukutane nao Simba. Yaani mechi tuambiwe leo saa 7 za usiku tunakutana nao na kinapigwa vizuri.
Ameogopi na muziki.
Mziki gani sasa ulikuwa nayo mjomba?
Jana amepokea vizuri jana.
Ngoja wewe mwenyewe rafiki yangu mtangazaji, hebu tizama ule ukweli wako. Wewe mwenyewe unaangalia, usifagilie. Sasa sote tunakuja hapa amani, tunakuja kutizama mpira. Au Simba unachokizungumza kipi unachohisi wewe, labda pengine sisi watatupa pressure. Basi tuwape timu iliyoanza leo. Wale hawadusumbui. Kama mnavyoona wao walioanza.
Timu iliyoanza leo. Bwana, sio kwa dharau Simba.
Hao walioanza wape tuwacheze nao Simba. Sisi wala hawadusumbui hata kidogo.
Sawa, nikushukuru.